Anaendelea Imam Nawawi kuleta aya zinazoonyesha masuala ya mlango huu wa subra. Anazungumzia katika Surat al-Baqara aya 153, Mwenyezi Mungu anasema istainu bisabri wassalah, takeni msaada katika kukabiliana na changamoto mbalimbali. Istainu, tumieni vitu viwili vitakavyowasaidia. Ya kwanza sabr, kusubiri. Subra ni msaada mkubwa sana. Ya pili as-sala, kuswalini. Mkisubiri na kuswali, mambo yale mazito kabisa yanayoingia hayataweza kushindeni, nyinyi ndio mtakayoshinda. Kwa sababu gani? Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Kisha kuwa umesubiri, Allah yuko pamoja na wewe. Maana yake atakusapoti, atakusaidia, atakuonyesha njia za kupita. Istainu bisabri wassala. Na ndugu zangu, maisha yetu yote haya ni sabr. Hao wote ambao wamesoma sasa hivi tunawaona ni madaktari, mainjinia, sijui na nini, wamefikia katika stage zile kwa njia gani? Sabr. Sasa mpaka unakuja kuwa naongea na daktari mmoja, unakuja kuwa daktari bingwa, umesoma zaidi ya miaka 35. Subra hiyo. Sasa huyu daktari bingwa, lakini mtu anakuona juu hivi, anakuona daktari bingwa bwana, lakini hajui safari uliyoipitia, hajui mambo mangapi ambaye vikwazo ulivyovipata njiani mpaka umefika pale. Yaani akielezea historia yake utashangaa, yote imejengeka na nini? Sabra, subira. Hawa matajiri tunawaona leo mamilionea, sawa, hawakucheza kamari kama hivi. Sasa hivi vijana wengi wako kwenye kamari, wanalala wanaamkia pale kubeti, sijui timu gani itashinda, timu gani itashinda. Yaani ni uharibifu mtupu kwenye jamii, subhanallah. Kijana analala anaota atamka tajiri milionea tu, haiwezekani shekhe. Matajiri wote unawaona, waulize biography zao, wameanza biashara ndogo ndogo kabisa, lakini walikuwa na malengo. Sabr, anapata, anakusanya, anaweka pembeni, anakusanya, anaweka asset, anafanya hivi, anafanya hivi, anapanua biashara yake. Sasa hivi milionea, ukimwangalia sasa, waizi tu hawa shekhe. Waizi tu. Unafikiri mtu anaweza kuwa tajiri kwa hali tulionayo namna hii bila kuiba? Haiwezekani. Hizo ni kauli za watu madhaifu. Sawa eh? Mtu dhaifu mara nyingi anatafuta justification kuhalalisha udhaifu wake. Na utasa waizi tu, matapeli tu, wanakwepa kodi yao. Sasa na wewe si kwepa basi, kama unazo hizo kukwepa. Sasa usiendekeze vitu kama hivi. Mtu anafikia katika kilele kile, ni sabr imemfikisha pale, amesubiri.